Karibu ujifunze Kiingereza na Hygieneofthepsyche22. Leo tutajifunza aina na matumizi za salamu kwa Kiingereza. Salamu kwa Kiingereza zinaitwa greetings. Haya, neno greetings linatoka kwenye verb to greet inayomaanisha kumsalimia mtu. Kwa Kiingereza tunasema the word greetings comes from the verb to greet, which means to salute someone or to say hi to someone. Kutumia verb to greet, unaweza kutengeneza sentensi zifuatazo. Mfano, unaweza ukamwambia mtu I greet you, maana yake nakusalimu. Ye pia anaweza kujibu I greet you too, na mimi pia nakusalimu. Au unaweza ukasema I greet all of you, na wasalimu nyote, na jibu inaweza kuwa the same to you. Salamu hii unaweza ukaitumia pindi unataka kuwasalimia watu ambao wapo kundi. Mfano wa tatu ni my greetings to everyone at home. Maana yake ni kwamba salamu zangu ziwafikie watu wote hapo nyumbani. Kipengele kinachofuata tunaenda kujifunza aina za salamu kwa Kiingereza. Kwa Kiingereza neno aina inaweza ikatumika kind, types or sort. Mfano, tukitaka kusema aina za salamu tunaweza tukasema kind of greetings, au tunaweza tukasema types of greetings, au tunaweza tukasema sort of greetings. Sasa tuna aina ngapi za salamu kwa Kiingereza? Kwa Kiingereza tuna aina mbili kuu za salamu, ambazo aina ya kwanza inaitwa formal greetings. Tafsiri yake kwa Kiswahili ni salamu rasmi au salamu ya kiofisi. Na aina ya pili ya salamu ni informal greetings, salamu isiyokuwa rasmi. Haya, tunaenda kuchambua moja baada ya nyingine. Tunaanza na salamu rasmi ambayo kwa Kiingereza tumesema ni formal greetings or official greetings. Hii ni salamu rasmi au ya kiofisi inayotumika kwa Waingereza. Kwa Kiingereza tunaweza tukasema means well-known greetings, respectful and used officially all over the world. Na salamu hizi zipo tatu tu, ambazo ya kwanza ni good morning. Mtu akikuambia good morning utamwambia yes, good morning. Ya pili ni good afternoon. Mtu akikuambia good afternoon unamjibu yes, good afternoon. Na ya mwisho ni good evening. Mtu akikuambia good evening unamwambia yes, good evening. Haya, tunaenda kuangalia pia ni wakati. Haya, kipengele kinachofuata tunaenda kujifunza matumizi ya salamu rasmi au kwa Kiingereza wanasema the use of formal greetings. Tunaambiwa kwamba namba moja, tunaweza tukazitumia hizi salamu rasmi endapo tunaandika barua ya kiofisi. Kwa Kiingereza tunasema in official letters and businesses. Pointi namba mbili, inaweza ikatumika kwenye interview ya kazi ya Kiingereza. Tunasema in job interview, used in job interview. Namba tatu, unapowasiliana na viongozi wako. Kwa Kiingereza tunasema when communicating with your authority. Namba nne au ya mwisho ni unapokutana na mtu usiyemjua kwa mara ya kwanza. Kwa Kiingereza tunasema when you meet someone you don't know for the first time. Kwa hizi salamu tatu rasmi, good morning, good afternoon na good evening, zinatumika kuzingatia vipengele vinne hivi ambavyo tumevitaja hapo. Tunaenda kujifunza aina ya pili ya salamu ambayo ni informal greetings. Informal greetings ni nini? Informal greetings ni aina ya salamu inayotumika mitaani. Kwa Kiingereza tunasema street greetings, au inatumika pindi unakutana na mtu unayefahamiana naye. Kwa Kiingereza tunasema used by people familiar with each other. Au pia inaweza ikatumika kwa niaba ya kundi fulani ya watu hivi, au tunasema ni maalum kwa niaba ya kundi fulani ya watu. Kwa Kiingereza tunasema used by a specific group of the people. Mifano hii hapa ya informal greetings kwa Kiingereza. Ya kwanza ni hi, mtu akikwambia hi unamjibu hi. Ya pili ni hello, unaweza ukamjibu hello. Ya tatu ni howdy, unaweza pia ukamjibu howdy.
Mtu anaweza kukwambia "What's up?" Unaweza ukamjibu "Not too much." Mtu anaweza akakusalimu pia "How are you doing?" Ukamwambia "I'm fine." Na ya mwisho pia mtu anaweza kukwambia "Tell me," unaweza ukamjibu "Nothing special." Asante sana. Somo linalofuata ni maneno yanayotumika kimakosa kama salamu kwa Kiingereza ila kiukweli sio salamu. Kwa Kiingereza tunasema word misused as greetings in English. Tukutane wote kwenye somo linalofuata. Thanks for watching this video from the Hygieneofthepsyche22. Don't forget to subscribe, like, comment and share. Bye bye.